Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunawashukuru Waislamu wote ambao tulishirikiana nao tangu mwanzo wakati tulianza hii program, kwa sababu kuna dada zetu hapo walikuwa wanafanya mambo ya ushonaji, na alhamdulillah, kwanza tulipata mashini 20, kisha tukarejea kwa Waislamu tukapata zingine 20, zote ni mashini 40 ziko hapa zote. Tumepata zote 40 alhamdulillah. Na leo tukasema tuwakabidhi wale wahusika ambao ni hawa madada ndio walikuwa wanaendelea kushona hapa, na kuna baadhi pia wajafika, wakifika pia nao wanakabidhiwa amana yao. So nashukuru Waislamu wote waliotoa, na Mwenyezi Mungu awalipe kwa ile nia waliotoa nayo, kwa sababu hali ngumu, lakini Waislamu wamejikakamua, tumeenda polepole, hata hatukuwa tunaona kama itawezekana kufaulu, lakini alhamdulillah kwa neema za Mwenyezi Mungu imefaulu na tukaweza kupata mashini 40 alhamdulillah. So ni nyinyi tu muweze sasa kuchapa kazi na muwafanyie dua hawa ndugu zetu waliotoa, wengine wamejinyima, wengine wametoa na nia yoyote mtu aliyotoa nayo Mwenyezi Mungu amlipe katika ile nia aliyotoa nayo. Nadhani sitakuwa na mengi, nitampatia Hassan Kariuki naye azungumze mawili matatu, Ali pia na ustadhi ambao tuko naye hapa, manake naibu imam yuko hapa naye azungumze, alafu tupate hao watu wawili ambao watarudisha shukurani, alafu kila mtu achukue mashini yake, alafu mfanye dua kwa pamoja, kwa sababu wallahi watu wamejaribu sana. Hii mashini iko na kila kitu, tape measure nini, vitu yote iko hapo. Wewe ni kwenda kununua tu kitambaa ya kuanzia na uzi, unaendelea sasa na kazi yako inshallah, na itakuwa Mwenyezi Mungu atie baraka. So Hassan Kariuki inshallah. Na sauti weke juu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujalia hii zoezi kuweza kukamilika, ambaye tulikuwa tunadhani haitakamilika, lakini kwa uwezo wake imekamilika. Na kwa kusema kweli, wale Waislamu ambao wameshirikiana na sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa watapata malipo yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii ni sadaka tujaria na sio kitu ambayo inapotea, kwa sababu mwenye kutumia hii atatumia pengine masiku nyingi sana. Kwa hivyo wewe pahali ulipo utakuwa unapata thawabu yako kila siku. Kila siku akishonea watu na nini na nini unapata faida. Kwa hivyo ni faida kwa sisi zote. Kwa hivyo tungaomba pia madada zetu wale ambao mmepata hii, pia muombee hawa mandugu zetu dua. Usiwe mnawasahau. Sasa sote ukifanya kitu unawaombea dua, at least wamefanya kazi mzuri, na inshallah tunataka tuone matunda yake sasa. Kwa hivyo mimi shukurani tu, naomba wale ambao walichangia, basi pahali zilitoka hiyo hela, basi hizo mifuko Mwenyezi Mungu azijaze na aweke baraka ndani yake. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ilaa saa mahad iyo shukri iskale. Allihii koonkaan ina keenay ee muslimada nagu manaystaa mahad iyo shukri iskale. Walaali waad aragtaan hooshii aad qabateen, harqaamadii waa kuwaana 40 xabaa idinka dalbanay, 40kii xababa waa helnay. Mar horan waad la bixi jirteen maasha Allah, haddana waad la baxdeen. Cimrigiina Allah ha barakeeyo, oo guryihiina Allah ha barakeeyo, oo xoolihiina Allah ha barakeeyo, owlaadiina Allah ha barakeeyo, waalidiintiina hadday nool hadday dhinteen Allah naxariisto. Muslimiinta kuwa buka Allah ha caafiyo, kuwa caafimaad qabana Allah ha ziyaadiyo. Walaalayaal waad aragtaan maanta waa maalintii aan gabdhihii aan siin lahayn harqaamadii, halkaan ay wada taagan yihiin. Waad aragtaan ayagana wixii aad siiseen Allah u barakeeyo, idinkana waxaad la harteen Allah idin barakeeyo maasha Allah. Jannat alfirdaws inoo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, naibu imamu. Haya inshallah.
Washukuru Waislamu, dua, alafu ndo tuweze kupata inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tunashukuru Salim Daawah kwa kuweza kufanya bidii na jitihada juu ya hizi mashine. Kwa hiyo huo ni upendo wa hali ya juu na huo ni umoja wa hali ya juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal mu'mina lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dhuhum ba'dha, hakika Muislamu kwa Muislamu au muumini kwa muumini ni kama vile jengo linashikana lenyewe kwa lenyewe. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, kwamba hata amini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake au mpende ndugu yake Muislamu kama jinsi anavyopenda nafsi yake. Kwa shukrani sana Salim Daawah, Mwenyezi Mungu awazidishie, na wale ambao kwamba waliotoa hizi mashine pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie maradufu zaidi ya hichi ambacho kwamba tutakitoa. Nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna wale dada wawili walikuwa warudishe shukurani inshallah, kwa wale ambao wametoa hii mali yao, wametoa kwa ajili ya Allah. Inshallah mrudishe shukurani. Alikuwa ni nani na nani inshallah? Haya, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunarudisha shukrani kubwa kwa Waislamu ambao kwamba wametusaidia haya mashine. Ni wengi tumesilimu na hatuna mbele wala nyuma, lakini kuanzia leo tumefurahi sana. Mwenyezi Mungu awazidishie wale wenye wamejitolea katika haya kuja kutunulia haya mashine. Mwenyezi Mungu ajaze mifuko zenu na awafanyie wepesi katika maisha yenu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Kwanza nitashukuru wadhamini wetu Salim Daawah kwa kujitolea kutoa huu ujumbe kwa Waislamu, kujua kuwa kuna Waislamu wanahitaji msaada mahali, na pia nitashukuru wale wenye walijitolea, kwa sababu najua kila mtu alikuwa na kazi ya kufanya na pesa zake, lakini alijitolea ahakikishe tumepata kitu ya kujiendeleza nacho kimaisha. Tunashukuru na Mwenyezi Mungu awazidishie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada yetu amezungumza na ameniguza kwa sababu amezungumza watu wa kusilimu vyenye wako na namna yoyote, na ni kweli mimi pia ni mtu wa kusilimu na najua watu wengi wa kusilimu wanapitia mengi sana. Mtu akisilimu saa zingine anatengwa kwao nyumbani, so msikufe moyo. Wewe ukiona Muislamu ujue ni ndugu yako mahali popote, ni dada yako Muislamu. So wewe ukisilimu usijione tena uko peke yako. Sasa kuna wale watu wanafukuzwa nyumbani, au mtu akitengwa na jamii yake sasa anaona hana kwa kwenda, anarudi nyuma. Usirudi nyuma. Na alhamdulillah, ustadhi anafanya kazi kubwa sana hapa kwa ajili ya kuwafunza dini na mambo mengine. So obstacles lazima utapatana nazo. Hata kuna watu wa family ataacha kukuongelesha, anaona we umekuwa Muislamu, anaanza maneno mengi. Wewe usikufe moyo, we tia bidii na ufanye shughuli zako na utawakal kwa Mwenyezi Mungu. Wallahi Mwenyezi Mungu atakufungulia siku moja na mambo yako yatakaa vizuri. Wala usijione mnyonge au ukaona hauna mtu wa kulilia. Sisi tupo, na ukiona Muislamu yoyote unaweza ukamlilia ukamweleza kuna hivi na hivi, na inshallah biidhnillah naye akaweza kukushika mkono kwa ile uwezo ataweza. Mi watu wa kusilimu najua visa vyao ni nyingi sana kwa ajili ya kutengwa nyumbani nini, mambo mengi sana, lakini we sema alhamdulillah, hayo yote unapitia bado unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa na subra, Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu nyingi sana. So nadhani kwa ajili ya muda sioni kama atakuwa na muda mwingine isipokuwa ni kila mtu achukue mashine yake, lakini kabla ya hapo goja ndio nakuja pole pole, haina nini. Nilikuwa nahitaji ustadhi kidogo, inshallah na wewe ututilie dua. Itakuwa muhimu sana ustadhi wetu pia wa Karia atutilie, wacha atutilie saa hii ndio tuweze kupeana mashine inshallah. Ustadhi wetu wa Karia inshallah, manake tukianza hapa najua mtu anachukua yake akielekea. Salamu alaikum. Fanya dua inshallah kwa Waislamu, Ambao wametupa hii msaada kwa ajili ya watu wa kusilimu.
Ni dua ama.
Fanya dua inshallah kwa Waislamu. Waombee dua.
Waliotoa na waliopokea
Na mawili matatu ukosi pia.
na walioshughulikia.
Ukosi mawili matatu pia. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah biyadihi tasrif alahwal wa amruhu khal min at-ta'lil wal-i'lal, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kwanza ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu tumekutana katika sehemu kama hapa. Hizo ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengine Allah hajajalia kufika hapa, na tunashukuru kwa msaada ambao kwamba umetuletea na kusaidia dada zetu, na hii ni sadaka ambayo kwamba yenye kuendelea, utakapofanyia kazi thawabu na kufikia, kwa sababu katika amali ambayo kwamba mwanadamu akifariki yanamfuata mwanadamu. Idha mata ibn adama inqata amaluhu illa min thalatha, mwanadamu anapofariki amali yake inakatika hapa hapa duniani isipokuwa amali tatu yanamfuata mwanadamu. Kwanza sadaqatul jariya, sadaka yenye kuendelea, na hii ni sadaka tayari ambayo kwamba nyinyi mmejitolea na kutusaidia sisi. Hakuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kisha nyinyi. Na kingine, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, yale ambayo kwamba nyinyi mmetanguliza basi mtakuja kukuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunamshukuru sana, na yule ambaye kwamba anamtatulia shida ndugu yake siku ya Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala pia atamtatulia shida siku ya Kiyama. Kwa hiyo wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Inshallah. So Ali, goja Ali kidogo.
Aziza Sai.
Sasa wewe ndio unachukua hatua hiyo nyingine inshallah.
Haya, mashaallah. Aziza Masai. Haya.
Anapitiwa hapa
Jawaria Said.
wala macho kwa hiyo.
Wote hao wote kwa nyumbani. Shaaban Maro. Haya, chukua hapo.
Kwa yote hivi.
Haya, chukua. Haya, chukua hiyo moja.
Acha nikusaidia, acha nisaidie, endelea, nitamsaidia.
Haya. Haya, na usaini huko. Mwanamisi sawa. Sumea Salim. Sumea Salim.
Bismillah. Ako wapi?
Huwezi tembea? Sumea Salim. First lady. Haya.
Hii yako inaenda na hii.
Haya, mashaallah. Hafsa Mtete.
Hafsa Mtete. Mashaallah. Kuja huku.
Njoo chukue.
Chukua pale. Na vijana wetu wako wapi? Mngesaidia hawa mama kubeba.
Haya. Haya. Weka wapi? Na moja
Amina Ekesa. Chukua pale.
msaidie. Okay. Wacha chukue. Wacha shike pande moja. Shike pande moja.
Halwa Wangare.
Weka tu hapo.
Ndio yako. Farida Ramadhan. Farida Ramadhan. Farida Muhammad. Farida Muhammad. Oh, sorry. Farhia Muhammad, sorry. Uzee naye ndio hiyo, usijali. Fatuma Gedi.
Kuja na huo mwingine.
Gati. Hiyo ndio uzee sasa. Fatuma Khamisi. Chukua hii.
Nataka iwe wapi?
Fatuma Manyanya. Manyanya ama ni Manyanyi? Haya.
Unaweza ukachukua mashini ukapeleka nyumbani.
Zamzam Bashir. Zamzam Bashir.
Chukua mashini ukapeleka au mwingine ukachukua meza. Vijana pia na
Zena Salim.
msogope kwa vijana.
Zena Salim. Saadia Jomo.
Wewe nani unatiki kwe? Wewe anani?
So wanasaini huko.
Wewe Hassan.
Wanasaini huko Hassan.
Ungetiki kwanza hapa.
Wanasaini huko, usijali. Ai. So wanasaini.
Oh.
Mwana Juma Muhammad.
Weka hapa. Weka hapa ndio usifunge njia pale.
Fardausa Ali.
Chukua, ndio hiyo.
Chukua mashini yako.
Weka hapa.
Fatuma Agre. Fatuma Lul.
Tuweke sasa pande hii sasa.
Aisha Mutethia. Aisha Mutethia. Mariam Said. Mariam Said. Leila Juma.
Ah, usifunge hapo ndio. Weka pale.
Chukua. Unaweza beba. Ngoja usaidiwe.
Ngoja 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 ngoja.
Amina Rajab. Saadia Modhoni. Saadia Modhoni. Saida. Saida Modhoni.
Peleka kwa ile ingine pale. Kwa ile.
Rukia Musa.
Huyu ameitwa. Shaitwa eh? Ah, njoo.
Rukia Musa. Amina Shaban.
Twende huko, twende huko, twende huko.
Huko huko watoto hawaja sign. Pande mmesign. Jalia Mumbu Mumbua. Jina ngumu. Haye.
Leta pande hii, leta hapa nani?
Aisha Faruk. Aisha Faruk. Zainab Nabuya. Aisha Inditsia.
Wacha usaidiwe. Hao mwingine wacha nimsaidie, wacha nichukue hii.
Saumu Musa. Saumu Musa. Sofia Ahmed. Fatuma Musa. Fatuma Musa. Farida Ramadhan. Radika Juma. Hidaya Ramadhan.
Hapa hivi.
Ngoja. Sofia Juma. Yule mwingine alikuwa Sofia nani? Ngoja.
Chukua hii.
Ya Sofia Ahmed. Sawa.
Weka huko.
Amina Nasibu. Amina Nasibu. Nuru Juma.
Wameisha wale wako.
Na mashini imebaki bana.
Ndio hizo sasa ni wale wako.
Haya.
Fatuma Musa, Farida Ramadhan. Farida ndio hajasaini. Farida. Farida.
Farida Ramadhan. Gani hii unachukua? Ngoja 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 kidogo. Ngoja. Ngoja kidogo. Nilimaliza jana nikaambia watu wameisha. Sasa wewe umetoka wapi? Huyo ametoka wapi? Na nani? Eh? Nuru. Sasa mlisema hayuko. Ah, chukua.
Na mwingine ana
Hakuna mwingine, tumefunga hesabu hizi mashini. Ni 10. 10. Watu 10 hawako.
inshallah, hao ni wale wako absent watakujia, tutanini, tutachukua hiyo wakati mwingine inshallah. So vijana
Ah, inarudi huko juu. Zitarudi huko eh.
nadhani
Mashaallah, alhamdulillah. Waan kaamilnay, waa bixinay alaabtii aad bixiseen, raqaamadii aad bixiseen. 10 hablooda inoo dhiman, loo dhiman 10-ka habloodna alaabtooda waatana meel baa u dhigayna, markay yimaadaanna waa la siinay insha Allah. Waa idin duceynay, Ilaah dartiisa idinku duceynay. Idinkii waalidiinta jannat firdaws Allah idinka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya, inshallah watu waende wafanyie kazi inshallah, itakuwa kheri inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimfikie Habib Mustafa, nabii wa umma, mwisho wa anbiya, nabii ambaye ametumwa kwa walimwengu wote, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri ni jioni nyingine tumeingia katika viwanja hivi, hata ingawa leo tumechelewa kidogo. Na hapa kando yangu naona niko na kakaangu hapa. Mimi kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu. Na wewe unaitwaje kaka?
Naitwa Ian Mkanzi.
Ian Mkanzi.
Ndio.
Ehe, na wewe ni nani?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Swali gani ambaye inakusumbua ungetaka kuuliza Waislamu? Uliza hata kama ni 10, hata kama ni 20, hata kama ni 100, tutajaribu kuyajibu pole pole. Maswali yako yote iweke mezani. Ama ile kitu Waislamu wanafanya unaona wafanyi vizuri, wanakosea, tunaweza tukajirekebisha. Sisi ni binadamu kama binadamu wengine.
Unaweza kutoa maoni au mapendekezo.
Ni maoni ama kitu kingine. Swali lako la kwanza ni gani?
Swali langu la kwanza ni kwamba wajua kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na alitumwa hapa ulimwengu kutufia dhambi zetu.
Naam. Okay, swali lake liko sawa. Ameiweka sawa. Anasema kwanza Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na ya pili anasema alikuja hapa akufe kwa sababu ya dhambi zao. Ama nimekosea?
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Ni ukweli kabisa. Hiyo uthibitisho unaye ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Sababu wewe ni msomi wa Biblia pia.
Thibitisho ninalo.
Haya, toa tusome at least. Mwalimu wako hapa.
Soma Yohana
Ngapi? 16.
3:16 ya.
Oh, 3:16. Ah, hiyo ikosi hiyo. Haya. Okay.
3:16 Yohana inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Inasemaje? Naam, andiko limesomwa kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sawa? Lakini haijatajwa ni nani. Andiko imesomwa lakini haijasema jina la huo ni nani.
Rudi Mathayo 1 Mathayo 1
Ngapi? 26 ama ni ngapi? 8 16.
17 17.
Haya, Mathayo 1 ni 1 1:18. Haya, Mathayo 1:18.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mmewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, hasitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana na mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Twende.
Naye tazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Mpaka hapo.
Hapo imetaja jina, imesema Yesu Kristo.
Imesema naye atamzaa mwana, atamuita jina lake mwana wa Mungu ama atamuita Yesu.
Ndio. Atamuita Yesu Kristo.
Hapo kuna mwana amesema amuite mwana wa Mungu. Naye utazaa mwana, utamuita nani?
Ndio. Atamuita Yesu.
Hajasema amuite mwana wa Mungu. Ni kweli?
Lakini imesema ya kwamba wakati inatangazwa ni nani ambaye alipeleka ujumbe? Huu
Ni malaika alilete.
ujumbe ulipewa na nani?
Ni malaika
Malaika walipewa ujumbe kutoka kwa nani?
kwa Mungu.
So huyu Yesu Kristo si ni mwana wa Mungu? Maana Mungu tayari anapeana ujumbe kutoka kupitia kwa Roho Mtakatifu. So na aende ambie Yusufu ya kwamba Mariamu atazaa mtoto na mtoto naye jina atamuita nani? Atamuita Yesu Kristo.
Kwani wewe Yesu alitoka kwa nani? Alitoka kwa nani?
Yesu alitoka kwa Mungu.
Na wewe na mimi tulitoka kwa nani?
Ya?
Na wewe mimi na wewe tulitoka kwa nani?
Mimi na wewe.
Barabara kidogo.
Wala mbele kidogo. Mimi na wewe tulitoka kwa nani?
Mimi na okay.
Kaa tu hivi, unajua kaa hivi. Mimi na wewe tulitoka wapi?
Mimi na wewe. Mimi na wewe ni kiumbe cha Mungu.
Kilitoka wapi?
Ya?
Tulitoka kwa nani?
Tulitoka kwa ni kizazi cha nani? Adamu. Kizazi cha Adamu.
Huyo Adamu alitoka kwa nani?
Ya?
Huyo Adamu alitoka kwa nani?
Adamu aliumbwa na Mungu.
Kwa hivyo yeye alitoka kwa nani?
Yeah. Adamu aliumbwa na Mungu na
Kwani Yesu hakuumbwa?
Yeah.
Yesu hakuumbwa.
Yesu Kristo alikuwepo.
Ngoja kidogo. Tutakuja huko alikuweko.
Yeah.
Tutakuja kama alikuweko. Yesu Kristo aliumbwa hakuumbwa?
Yeah.
Hakuumbwa.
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 Yeah.
Alizaliwa na Mariamu.
Alizaliwa na Mariamu.
Alitoka wapi?
Alitoka katika Tumbo la Mariamu.
tumbo ya nani? 44 24 kitabu cha Isaya.
44
24 Isaya
24 Isaya inasema, Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako Mungu mwenyewe.
Yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
Kumbe Mungu anaumba watu wapi?
Tumboni.
Na Yesu aliumbwa wapi?
Yesu Kristo aliumbwa tumboni.
Rudia andiko.
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
Kumbe Mungu anaumba watu wapi?
Anaumba watu kutoka kwa tumbo.
Tumbo ya nani? Ya mama zetu. Nakuambia, Mungu anaumba watu wapi?
Yeah. Tumboni.
Hiyo ni uwezo wa nani? Ni uwezo wa nani? Eh? Mbona umenyamaza kakangu? Kumbe watoto ukiona mtoto anakuwa ameumbwa na Mungu wapi?
Tumboni.
Tumboni.
Na Yesu alikuwa tumboni mwa nani?
Tumboni mwa Mariamu.
Akaumbwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo yeye sio nani?
Yeye ni mwana wa Mungu.
Na hao wengine nao?
Yeah?
Na hao wengine nao?
Wale wamwaminio, wale wanaomwamini wanafanywa kuwa wana.
Wanaomwamini nani?
Wanaomwamini Yesu Kristo
wanafanywa kuwa nani?
Wanafanywa kuwa wana.
Kwa hivyo Yesu umeniambia ya kwanza ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Wa mwana wa Mungu. Unaonaje nimuulize Yesu mwenyewe aseme kama yeye ni mwana wa Mungu ama la?
Yeah?
Unaonaje nimuulize yeye? Wewe unamsemea. Hata katika Biblia ni kusemewa, anasemewa na akina Yohana, anasemewa na akina watu wengine. Wacha yeye mwenyewe ajiongelee. Unaonaje? Kwani hajui kujitetea?
Lakini unabii ulitolewa.
Si lakini. Nauliza hivi,
Unabii ulitolewa kabla ya Yesu Kristo mwenyewe kuzaliwa.
Unabii gani ulisema Yesu atazaliwa na ataitwa mwana wa Mungu? Unabii gani huo?
Andiko gani?
Andiko gani ambaye inasema unabii ulitolewa ati Yesu akizaliwa ataitwa mwana wa Mungu wapi?
Unabii uliotolewa ilisema ya kwamba atakufia dhambi zetu.
Siku kubwa tunataka tumalize mambo ya mwana tukuje kwa dhambi sasa.
Kwa dhambi tutakuja.
Dhambi tunakuja, usijali. Dhambi tunakuja. Tumalize hii ya mwana tukuje huko kwingine. Wewe unaonaje tumuulize Yesu? Wewe Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu? Wacha Yesu mwenyewe ajitetee. Hakuna haja mtetee wewe. Yeye mwenyewe ana uwezo wa kujitetea. 26:62 kitabu cha Mathayo. Naanza ya kwanza hiyo.
26 62.
Inasemaje? Mathayo.
Mathayo. Basi kuhani mkuu akasimama akamwambia, Hujibu neno?
Akamwambiaje? Aha.
Hawa wanakushuhudia nini?
Aha.
Lakini Yesu akanyamaza.
Aha.
Kuhani mkuu akamwambia, Na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Akamwambiaje? Ufanyaje? Kumbe kuhani mkuu anamwapisha Yesu aweze kueleza watu kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
Kama yeye ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo anayefaa kujibu swali ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Msikize Yesu.
Yesu akamwambia, wewe umesema.
Aha. Wewe ndio umesema.
Lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Lakini wacha niwaambie ukweli, tangu saa hii Anasema tangu saa hii mtamuona mwana wa nani?
Mwana wa Adam.
Sio mwana wa nani?
Wakati anasema mwana wa Adam anamaanisha aje? Yule ambaye amezaliwa Yule ambaye amezaliwa na mwanadamu. Unajua Yesu Kristo?
Kwani Yesu alizaliwa na nani?
Yeah? Yesu Kristo alizaliwa na Mariamu.
Mariamu ni mwanadamu ama ni nani?
Mariamu ni mwanadamu.
Kwa hivyo kama ni mwana wa mwanadamu, mwana wa mwanadamu huzaa nini?
Mwanadamu.
Mnyama huzaa nini?
Mnyama.
Na Mariamu ni mwanadamu akamzaa nani?
Akamzaa Yesu Kristo
Ambaye ni nani?
Ambaye
ni mwanadamu, si mwanadamu?
Ni mwanadamu.
Sio nini?
Sio mnyama.
Okay, nimalize hiyo. Nataka nimalize hiyo question ya mwana wa Mungu. Saa hii tukiongea saa hii Yesu yuko wapi saa hii? Saa hii tunaongea hapa tukiwa hapa katika uwanja wetu huu.
Saa hizi yuko mbinguni anatuandalia makao.
Yuko mbinguni. Kule mbinguni cheo chake ni gani? Kwa sababu alienda mbinguni, cheo chake kule. Yeye ni nani kule mbinguni kwa Mungu?
Kule mbinguni cheo chake. Kule mbinguni cheo chake ni kama
Usiseme kama, sema kama uko sure.
Okay.
Just don't have doubt of what you are saying. Sema yeye mbinguni, kuwa na ujasiri, sema mbinguni yeye ni fulani, ni fulani, ni fulani. Mbinguni yeye ni nani? Cheo chake kule.
Mbinguni. Mbinguni tumeambiwa yeye ameenda kutuandalia tu makao.
Oh, cheo chake kule hujui. Kama hujui, unajua watu wazuri. Unasema sijui mwalimu, tuendelee. Ama ni aje baba? Si ndio hiyo?
Sawa, tuendelee.
Tuendelee. Unajua mwanaume akisema hapo tuendelee ni sawa. Sasa wacha nikusaidie. Kuanzia leo nataka ushike hiyo maneno. Matendo ya Mitume 7:55 56, msomaji wangu.
Inasema kwenye kuandika.
Inasemaje?
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu namjua, sio?
Ndio.
Hawezi danganya, si ni kweli?
Ndio.
Hao ni Stefano amejazwa Roho Mtakatifu. Sikia maneno ya Roho Mtakatifu.
Akakaza macho yake Akitazama mbinguni.
na kuangalia wapi? Kwa hivyo tumetoka safari ya moja kwa moja sasa mpaka tuko mbinguni, hatuko duniani sasa, tuko mbinguni sasa.
Akauona utukufu wa Mungu.
Endelea.
Na Yesu akisimama upande wa kuume wa mkono wa Mungu.
Na Yesu Kumbe Yesu amesimama upande wa kuume wa Mungu kule juu. Endelea.
Akasema, Tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu Na mwana wa Adamu Amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Akasemaje? Na mwana wa nani? Amefanyaje? Kumbe Yesu akiwa mbinguni ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Adam.
Na hapa duniani alitoka akiwa mwana wa nani?
Mwana wa Mariamu.
Ambaye Mariamu ni binadamu.
Binadamu.
Na akienda kule mbinguni cheo ile haikubadilika, akawa bado ni mwana wa nani?
Mwana wa Adam.
Umekubali maneno ya Biblia, umekataa?
Ninakataa.
Unakataa. 7:24 Mathayo. 7:24 Mathayo. Mkristo wa kwanza anakataa Biblia wazi wazi mchana. Jua keupe, unajua vile imewaka.
Tena hadharani.
Wewe ni hatari bwana, wewe ni hatari sana.
Basi kila sikia maneno yangu.
Bwana Yesu anakuonya kwanza. Sikia warning ya Bwana Yesu. Kila anayesikia maneno yangu mimi Yesu atafanya nini?
na kuyafanya Atafananishwa na mtu mwenye akili.
Kwa hivyo ukisikiza maneno ya Yesu na kufuata vile anasema, unakuwa mtu mwenye nini? Akili, ama?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Wazungu wanasema brain. Sawa. Haya, soma 26.
Na kila sikia maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Na ukisikia maneno ya Yesu na ukatae, unakuwa nani?
Usiposikia unakuwa mtu mpumbavu.
Sasa kati ya upumbavu na akili unataka gani?
Akili.
Akili ni kukubali Yesu ako mbinguni kama mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Kumbe ukisema Yesu ni mwana wa Mungu kule mbinguni, unakuwa wewe ni nani?
Mpumbavu.
Unakuwa mtu mwenye akili.
Ukisema Yesu ni mwana wa Mungu kule mbinguni na hali Biblia inasema Yesu ni mwana wa Adamu, utakuwa wewe ni nani?
Utakuwa wewe ni mpumbavu.
Kwa hivyo wewe ni nani?
Mimi ni mtu mwenye akili, mtu mwenye akili.
Mtu mwenye akili anajua Yesu ako mbinguni kama mwana wa nani?
Anajua yuko mbinguni kama mwana wa Mungu.
Imesema hivyo Biblia? Yaani jameni, nani anafundishaga nyinyi jameni? Yaani Biblia ikisema yes unasema no.
Ndio maana
Ikisema no unasema yes. Yaani nyinyi hamfuatagi hii kitabu. Hii kitabu afadhali mtuachie tu. Mtuachie tu kwa sababu sisi Waislamu kile kitu inasema yote tunafuata. Ikisema tuiname chini tuweke uso chini tunaweka. Ikisema tufanye kitu yote tunafanya. Lakini nyinyi hamfanyi. Hebu kata hapo kidogo mwalimu wangu. Nafikiri kakangu, nafikiri tutaachia hapo hiyo swali kwa sababu watu wameelewa.
Wewe mambo ni mawili tu Yesu amesema, ukikubali yeye ni mwana wa Adam kule mbinguni, basi wewe unakuwa mwenye akili, na kukataa unakuwa ni mpumbavu, na wewe umechagua upumbavu. Kwa hivyo wewe ndio umechagua hiyo, badala kwa kuchagua ile akili umekataa. So mimi siwezi kulazimisha. Siwezi kulazimisha. Sasa tukuje kwa dhambi. Sawa? Swali la pili kwa kuhusu dhambi, sawa?
Ndio.
Wewe ukasema Yesu alikukufia dhambi zako, sawa?
Ndio.
Ehe. Una hakika Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi yako?
Ndio.
Unaonaje nimuulize?
Hebu muuliza, uliza.
Nimuulize?
Ndio.
Haya. Je, Yesu we kule ulioko kule kule, je, huyu jamaa ulikufa kwa sababu ya dhambi yake? 8:21 Yohana. Namuuliza yeye tu, mimi simuulizi mwingine. Tena sitoki pale kwa Yohana, wewe ndio ulianza na Yohana. Nakaa pale pale. Ehe.
8:21 Yohana kwa wenye kuandika.
Inasemaje?
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Yesu akarudia mara ya pili. Yesu anaondoka. Wote mtafuta Yesu huko duniani umuoni, ameshaenda zake, ehe.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Wote kufa katika dhambi ya nani?
Dhambi yenu.
Kwa hivyo kila mtu anakufa katika dhambi ya nani?
Dhambi yake.
Sio Yesu hakukufia wewe nini? Ni Yesu mimi nauliza, mimi siendi kwa mtu mwingine. Yeye ndio atoa answer. Tena teremka, sikia maneno hapo chini. Sikia.
Inaendelea kusema mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Aha. Yesu anasema pahali anaenda, wewe huwezi kufanyaje?
Huwezi fika.
Wewe unaweza fika mbinguni? Unaweza fika mbinguni? Sema la. Huwezi.
Unaweza fika ukiwa na imani.
Wewe unaweza fika?
Ukiwa na imani.
Hebu fika leo tuone, hapa saa hii tuone. Pa.
Wale watakao muamini, wale watakao muamini.
Kwa hivyo humu
Hakuna wewe kumbe hujaamini, kumbe hata wewe huwezi furahi hata inchi moja huwezi furahi.
Sema wale, amesema wale wanaoniamini.
Haya, wewe so endelea mbele.
inaendelea kusema mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa kuwa asema mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Twende kazi.
Akawaambia, ninyi ni wa chini,
Wewe ni wa wapi?
Ninyi ni wa chini.
Wewe ni wa wapi?
Wa chini.
Wapi chini wapi?
Ulimwengu
Ulimwengu, endelea.
mimi ni wa juu.
Na Yesu ni wa nani, wa wapi?
ni wa juu.
Kwa hivyo nyinyi mko ni kama washariki na nini?
Unajua anasema hivyo kwa sababu ya kwa nini?
Hiyo sababu
Anasema
Hiyo sababu utaitoa hapa.
umeipata wapi?
Hiyo sababu nataka utoe hapa. Unajua maneno utanishinda, maneno ya kuongea ya kando ya ambaye ndizi ya kweli utanishinda, toa hapa. Hiyo maneno nasema lakini.
Leta hiyo sababu hapa.
Hebu leta hiyo sababu.
Pahali ilipoandikwa.
24:16 kitabu Kumbukumbu la Torati mwalimu. Tumalize hiyo mambo ya dhambi. Tumalize. Wewe nakuuliza hivi. Mbona nyinyi mnabatiza watoto?
ndio
Unabatiza watoto kwa sababu ya nini?
kwa sababu ya kuwaleta karibu na Yesu Kristo. Kwa sababu kuwaleta
Ubatizo ulikuwa ni wa kufanya nini?
ubatizo, watoto wadogo hatubatizi, watoto wadogo tuna
Oh, hambatizi watoto. Hapo ameepa.
batizi
Ameepa, anajua kule nilikuwa naenda. Ameepa huko. Anasema abatizi watoto. Hebu soma hiyo mwalimu 24:16.
Inasema kuandika, mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Kumbukumbu la Torati. Sikiza sasa mambo ya dhambi. Mababa. Ndio.
Kila
Kila mtu.
mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Kumbe mtu atakuja kuuawa na Mungu kwa sababu ya dhambi yake.
mwenyewe.
18:4 za Ezekieli. Hiyo story ya dhambi tunamaliza hapa, tunafungia hapa chapter. Wewe ni ufanye bidii.
8:4. Tazama, roho zote ni mali yangu.
Mungu anasema hizi roho zote za wanyama, za majini, za wanadamu, za kila kitu, za malaika ni mali ya Mungu.
Inaendelea kusema, tazama, roho zote ni mali yangu. Kama vile roho ya Baba ni mali yangu, ndivyo roho ya Mwana ni mali yangu.
Twende.
Roho ile itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Kwa hivyo hakuna roho inaadhibiwa kwa sababu ya dhambi ya mtu mwingine. Hiyo usahau kuanzia leo. Wewe katika dictionary yako uende uandike nyumbani.
Wewe ukifanya dhambi, hata Paulo anasema kila mtu atauchukua furushi lake mwenyewe siku hiyo ikifika. Ama sivyo?
Nasema hivyo.
Inasema hivyo eh? Leta swali lingine. Tumemaliza hiyo swali. Haya, leta swali lingine.
Ninataka kukutuma kitabu kingine ambacho utasoma.
Nataka uniambie sasa swali lingine. Hii tumeshamaliza. Hiyo tumefanyia operation tumemaliza. Tuende kwa swali lingine. Najua time leo ni ndogo, tumechelewa.
Swali lingine.
Swali lingine.
Sidhani kama niko na swali lingine. Labda ndafika hapo.
Kama huna swali na mimi unaonaje nikuulize hata mimi? Wewe umeniuliza mbili na mimi nikuulize mbili, unasemaje?
Unaweza niuliza.
Kuuliza swali kidogo eh? Mimi nataka kuuliza swali kwa Biblia tu. Nataka unijibu. Swali rahisi sana. Tena ni rahisi sana. Wewe ninajua ni msomi. Wewe ni msomi wa Biblia.
Ndio.
Nafikiri wakati dunia ilikuwa inaumbwa, Mungu aliumba wanadamu wangapi? Kwanza wale wa mwanzo ni wangapi?
Mwana
Wale waliumbwa kwanza mwanzo ni wangapi?
Wawili.
Alafu wakazaa watoto wangapi?
Wakazaa watoto wawili.
Wakazaa watoto wawili.
Ndio.
Dunia ikawa na watu wangapi?
Wanne.
Wanne. Tunaenda polepole.
Ndio.
Haya, mtoto mmoja akamuua ule, akamuua Kabili, mnamuita Kaini nyinyi.
Yeah.
Kaini akamuua nani?
Akamuua Abel.
Abel. Wakabaki wangapi?
Akabaki mmoja.
Watatu.
Wakabaki watu watatu.
Wakabaki watu watatu.
Kwani umehesabu
Nani na nani?
Watu watatu. Yeah.
Nani na nani alibaki?
Akabaki Adam, Eve na Cain.
Aha. Aha. Na Kaini. Dunia iko na watu wangapi?
Watu watatu.
Watatu. Tunaambiwa Kaini akaenda nchi ya Nodi. Katika kitabu cha Mwanzo 4.
Ndio.
Akaenda nchi ya Nodi, akapata mwanamke huko na akaoa.
Ndio.
Huyo mwanamke alitoka wapi?
Alikuwa wale kwa wale ambao walikuwa wa Adamu, wengine ambao walikuwa.
Hebu tuonyeshe ni wapi. Andiko ndio Biblia hapo, tuonyeshe.
Ni maneno mazuri sana lakini
Hiyo maneno yako ni mazuri, tuonyeshe. Dunia iko na watu watatu. Lakini tunaambiwa Kaini ameenda nchi ya Nodi. Hebu tusome mwalimu, tuache kwenda mbali. Si ndio hii hapa 4 hapa.
ni andiko gani?
Kaini akaenda nchi ya Nodi. Ngoja hapa hivi, ni hapa hivi juu. Kaini, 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 Kaini. Ehe. Ehe. Ehe, soma. Ehe.
Inaendelea inasema Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana.
Kaini baada ya kumuua ndugu yake akatoka hapo akafukuzwa. Ehe.
Akakaa katika nchi ya Nodi
Akaenda katika nchi ya Nodi mbele ya Eden.
mbele ya Eden. Kaini akamjua mkewe.
Hiyo mke alitoka wapi? Ni swali langu hilo.
Huyo mkeo alikuwa
Wapi? Andiko hapa, tunataka andiko.
Andiko sio story.
Story hapana, story za ajabu hapana. Dunia iko na watu watatu. Kaini yako na bibi, huyo bibi akatoka wapi?
Umeshangaa eh?
Hiyo swali langu mimi.
Shai kulisoma hilo.
Kunao watoto wengine kabla.
Hebu tutolee hapo tusome. Andiko tu ndio mzuri tusome. At least tujue namna gani.
4:16 kitabu cha Mwanzo.
Mbona unashangaa? Unaona umeshangaa? Wewe mimi nimekuuliza swali langu, wewe umeniuliza mbili, mimi nataka unijibu. Kama huna sema sina. Kwa sababu hata mimi sijui.
Sio kushangaa, lakini
Hii lakini hii ndio inakusumbua. Lakini kila kitu lakini. Ndio unaona hata wale watu wa Shakahola,
unajua
walifunga kwa sababu ya lakini kama wewe.
ndugu yangu, unajua ile kitu yenye iko lazima ufunuliwe na Roho Mtakatifu kwanza, haya maandiko
Atafunuliwa na Roho Mtakatifu.
Wewe sasa hivi
Wewe una roho.
yeah?
Wewe una roho.
Roho Mtakatifu ya ndio.
Unaye? Kabisa una roho wewe?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Mimi sina.
So
Wewe Sulemani una roho?
sina.
Wewe ndio una roho, sio?
Roho Mtakatifu.
Unaye?
Roho Mtakatifu ndiye anaongoza.
Unaye sasa wewe unaye?
Ndio.
Haya, 9:7 Hosea.
Tufungue. Tayari sana.
Hata wewe kuna mtu ana roho hapa bwana. Huyu ni hatari bwana. Ana roho. Ana roho. We, usirudi kusema una roho. Hatari bwana. Shida. Soma hapa sikia.
Inasema siku ya kupatilizwa siku za kupatilizwa zimekuja.
Siku za kulipa zimefika, Israeli atayajua hayo.
Ndio.
Huyo nabii ni mpumbavu.
Aha.
Huyo
Huyo mtu kama huyo ako hapa
mtu mwenye roho ana wazimu.
ni nani? Wewe una nini? Sirudi kusema hivyo bwana. Sirudi kusema hivyo, hiyo ni mbaya. Sirudi kusema uko na roho. Tunaambia mtu akisema ako na roho wazimu kiazi kichaa.
Wewe unasemaje?
Naye Yesu Kristo alisema wakati anaenda anawachia Roho Mtakatifu. So unataka kusema huyo alikuwa anaachia watu wazimu?
Kwani wakati Yesu alikuwa hapa duniani, wakati Yesu alikuwa hapa duniani, wale wanafunzi wake hawakuwa na Roho Mtakatifu akiwa duniani?
Hakuwa.
Hawakuwa na Roho Mtakatifu Yesu akiwa duniani?
Yesu Kristo alikuwa pale, lakini sasa wakati yeye sasa mwenyewe ameenda, yeah,
Ndio aliwatumia baadaye. Hebu tumuulize Yesu, wewe Yesu ulituma roho baadaye ama wanafunzi uliwacha roho umeshawapatia tayari? Yohana 20:22. Ati alienda kuwaletea roho. Roho alikuwa yuko.
Hakuna kuletewa.
Wewe namna gani? Ati kuletewa. Hai, 20, sikiza hapa maneno.
20:22. 20:22 inasema basi Yesu inasema naye kisha kusema hayo
Inasemaje? Aha. Yesu anaongea na wanafunzi live live hapa duniani. Si ati anaenda kuwaletea. Aha.
akawavuvia
Akawawekea mkono hivi.
akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Aha. Kumbe alipata roho Yesu akiwa wapi?
akiwa hapa hapa duniani,
Sio wakati amefanyaje?
sio wakati ameenda.
Hapo nafikiri hapo umeelewa. Hata hakuna argument hapo.
Hata kulingana na uso vile unashaelewa.
Hapo iko sawa. Ameshaelewa. Ukiona mtu ana smile, jua ameshaelewa. Una swali lingine ama nichukue swali lingine?
Chukua swali lingine.
Nichukue swali lingine.
Ndio.
Haya. Wacha nichukue swali lingine haya. Amesema huyo. Nani mwingine ako na swali? Nataka leo, najua time ni ndogo leo sana.
Bwana mkono wa paka. Muda ndio huyu.
Mwenye swali akuja haraka haraka tumalize. Ah, njoo njoo njoo. Ah, wewe pumzika hapo kakangu.
Huyu ni Muislamu.
Oh, ni Muislamu. Tuendelee namna hiyo.
Hiyo ya
Kwanza tusalimiane, tujuane, ni mzuri kujuana ama ni aje? Mimi naitwa Hassan Kariuki na wewe?
Fidel.
Fidel. Asante sana Fidel. Mimi ni Muislamu na wewe?
Kristo.
Unajua tunaulizaga watu wewe ni dini gani kwa sababu kuna watu mapagani hapa. Unakumbuka yule jamaa tulikuwa naongea hapa siku nyingine akasema yeye ni pagani. Si Muislamu na si Mkristo. Unakumbuka? So tunaulizaga hivyo tu at least tuongee na watu wa dini. Okay. Swali gani unataka kutuuliza?
Hiyo ya Ken umesema alienda kaoa mke huko na watu walikuwa wawili.
Ndio tunawauliza nyinyi kwa sababu nyinyi ndio Wakristo, mtueleze. Tunasoma Biblia tunaona pale watu wamebaki watatu duniani. Na tunaambiwa Kaini ameenda nchi ya Nodi. Amepata bibi huko. Huo bibi alitoka wapi? Na Mungu ameshaumba watu wanne duniani, wako wanne sasa. Na moja ameuawa, amebaki watatu. Hiyo swali nataka unifanyie research, hata ukienda umuuliza mchungaji yako ukuja na answer kesho.
Sawa.
Sawa, swali lingine ni gani? Uliza ala. Ulikuwa na hiyo tu?
Ni hiyo tu nilikuwa nataka ufafanuzi.
Nifafanue. Kwa nini sio ya Muislamu? Acha mimi nikuulize moja. Kwa nini sio ya Muislamu?
Hapana, mimi ni Mkristo.
Na Yesu wewe unafuata Yesu ama Muhammad?
Yesu.
Yesu alikuwa dini gani?
Yesu hakuwa na dini.
Ha?
Hakuwa na dini.
Yesu hakuwa na dini? Na wewe dini ulitoa wapi kama Yesu hakuwa na dini?
Hayo nitajibu kesho.
Ah, utajibuaje kesho? Na hapa ndio maneno inakuwa mzuri.
Muda ndio huu.
Hiyo tu ya Ken ndio nilikuwa nataka
Muda.
Kesho ni ya Mungu.
nifafanuliwe. Nilikuwa na hiyo swali tu moja.
Na je, Biblia ikisema Yesu alikuwa Muislamu utakubali?
Hapana.
Kwa nini usikubali? Kwani wewe unakataa maneno ya Biblia, hutaki kusoma Biblia?
Utampinga Yesu eh?
Yaani anapinga, anasema hata Biblia hata ikisema Yesu ni Muislamu mimi siwezi kubali. Kwa nini huwezi kubali?
Juu hakuna mahali imesema.
Hata kuna bahali imesema tukipata
Basi itakuwa good news.
itakuwa ukipata itakuwa good news.
Na
Hebu tuangalie na wewe utafuata hiyo maneno. Hebu tujaribu tuone. Msomaji.
nipo mwalimu.
4:14 kitabu cha Luka, tuanzie hapo.
4:14 Luka. Kwa wenye kuandika.
Inasemaje?
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, Akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, Akitukuzwa na watu wote.
Akifanyaje?
Akaenda Nazareti, Hapo alipolelewa.
16 hiyo.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu kila siku ya Sabato alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi mimi sijui ni lugha ya huko. Wewe unajua? Kwa hivyo kama mimi na wewe hatujui, tuulize
Wanaojua.
Wajuzi, wanaojua. Waandishi wa Biblia si ni wajuzi? Waliweza kutafsiri hiyo neno. Waandishi wa Biblia waliona maneno mazito, waweke hapo nyuma kamusi ndani ya Biblia, ili neno likikusumbua unaangalia hapo nyuma. Sasa imeandikwa hapo nyuma, hebu nataka uangalie neno la nne kutoka juu. Naomba usome. Wewe umeenda shule.
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe ukiona neno sinagogi ujue ni msikiti ya watu gani?
Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti. Msikiti.
Kumbe Yesu na alipokuja na Yesu akaenda wapi?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Ukiona Myahudi akienda kanisani anakuwa wa dini gani?
Muislamu.
Ukiona Myahudi akienda kanisani atakuwa wa dini gani?
Muislamu.
Kanisani.
Nasema ukiona Myahudi anaenda kanisani atakuwa dini gani?
Myahudi ni kabila.
Uyahudi ni kabila. Nasema kwa mfano hapa Kenya, ukipata Mkikuyu kama mimi nikienda kanisani, huo ni mtu Ni Mkristo.
Mkristo.
Ukiona Mkikuyu anaenda msikitini kama mimi, anakuwa nani?
Muislamu.
Yahudi ni kabila. Yesu ni Myahudi. Ukiona Myahudi anaenda kwa kanisa, atakuwa dini gani?
Mkristo.
Ukiona Myahudi anaenda msikitini, atakuwa dini gani?
Muislamu.
Na Yesu alikuwa anaenda wapi?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Madhehebu ya Waislamu ya Wayahudi.
Lakini alikuwa anaenda wapi?
Msikiti ya Wayahudi.
Kama mtu anaenda msikitini anakuwa ni nani?
Muislamu.
Yesu anaenda msikitini, kwa hivyo yeye ni nani?
Muislamu. Muislamu.
Ni mimi nimesema? Sinaona mambo hayo. Nafikiri umeelewa mpaka hapo. Wacha tuchukue swali lingine. Tuchukue swali lingine. Okay. Haya mwalimu, tuendelee. Mwalimu, naendelea mimi. Unaitwa nani kakangu?
Naitwa Johnston.
Johnson. Asante sana. Swali gani ambayo ungetaka kuuliza Waislamu?
Ningependa kuuliza Uislamu ni nini?
Oh, swali lake ni mzuri sana. Anauliza Uislamu ni nini? Si ndio hiyo? Uislamu ni kujisalimisha kwa amri za Mwenyezi Mungu. Yaani unakubali yale mapokeo yote Mwenyezi Mungu anakupa, unakubali, ndio mtu anaitwa Muislamu. Korani 3:64.
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Nasemaje?
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Wakikigeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, maana yake tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Uislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio Uislamu. Yeah.
Na kusilimu ni nini?
Kusilimu ni ndio hiyo kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu, kukubali amri za Mwenyezi Mungu, yaani unajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Kujisalimisha, Kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu.
Naelewa. Swali lingine.
Swali lingine.
Sasa nyinyi naonanga wanawake wa Kiislamu wanavaa nguo mrefu mpaka chini.
Sauti kidogo bro.
Nasema naonanga wanawake Waislamu wanavaa nguo mrefu mpaka chini. Sasa itakuwaje ukitaka kuoa? Sasa kama wewe unataka kumuoa, utaoaje mtu mwenye uoni? Ama atajifungua umuone, ama itakuwa aje? Sisi tumezoea Wakristo vile wanavivaa tumezoea, lakini sasa nyinyi Waislamu itakuwaje? Anajifungua hizo manguo avae vizuri ama ni hivyo tu? Juu sasa haumuoni, utaoaje mtu mwenye uoni?
Nafikiri swali lake anauliza hivi, Katika wanawake wa Kiislamu wana nguo zao, wanavaa nguo mrefu. Anauliza ukimuoa ule mwanamke hizo nguo zake atatoa, atajifunua hizo nguo watu wamuone. Hizo nguo anavaa kwenda kufunua kwa bwana yake, si kwa kila mtu. Hiyo ni mali ya wenyewe. Wewe si ndio umetoa mahari? Kwa nini uonyeshe watu wengine?
Sasa ndio swali nauliza, utaoaje mtu mwenye hauoni?
Ndio nakwambia hivi. No, hauwezi kuoa kwanza kabla hujaoa kuna procedure. Kuna watu wanaenda kwa kina msichana, wanafanya posa, na msichana wanamuona ndio huyu, anamwangalia ule kijana, ametosheka naye, anasema mimi nataka kumuoa huyu. Kwa hivyo ni kitu ambaye alikuwa ameshaona. Si ati ni kitu alikuwa hajaona. Akishaona basi anakuwa basi huyu ni bibi yake. Kwa hivyo yeye ni
Hapo amefunga uso, kufunua uso inaruhusiwa, unamtazama. Sio kwamba ni mwili ukague ya kwamba paka
Hata ukague, huwa nataka hata ukitaka kuoa mwanamke uangalie miguu, uangalie mikono, uangalie huko.
nenda kukagulia kwako,
Hapana, kuna wewe oa kitu yako, peleka nyumbani kwako, wewe ndio ukakagulie huko. Ama namna gani? Hiyo ni mali yako, sio mali ya kila mtu. Na ukiexpose kila mali yako kwa barabara kwa kila mtu.
kwa sababu unaweza kaona hata tena ukatae kuoa.
Ndio nilikuwa nataka kujua.
Hiyo iko sawa namna hiyo. Ingine.
Ingine ni hizi kofia za Kiislamu hizi mnavaanga. Mtu kama mimi naruhusiwa kuvaa kama si Muislamu?
Kwani kofia ni kofia sisi unavaa?
Nimeuliza.
Unaruhusu unaweza vaa?
Oh.
Na mtu anakukataza hata kazi ukitaka kuvaa vaa.
Sasa nimejua sasa.
Unajua eh? Ingine.
Hiyo ndio swali nilikuwa nayo.
Kwa nini usisilimu?
Basi usikuwe Muislamu basi tumalize story.
Si ni pole pole tu nitakuja.
Pole pole katika kuangalia mambo. Haya, asante sana.
Muendelee kunifunza ndio nitaelewa zaidi.
Haya, sawa sawa.
Sawa.
Karibu sana.
Karibu.
Nani wewe mwingine? Dakika ngapi mwalimu wangu niambiage? Dakika 3 ndio imebaki. Nitakuwa nimejibu swali lake. 5. Haya. Unaitwaje kakangu?
Naitwa Saimo.
Saimo. Asante sana, mimi naitwa Hassan Kariuki. Swali gani unataka kutuuliza sisi Waislamu?
Mimi niko na swali moja. Nyinyi mnaamini kwamba Eve ndo alikuwa mbibi wa kwanza wa Adam?
Sisi tunaamini kama anauliza swali lake anasema hivi. Waislamu mnaamini ya kwamba Hawa, kwa sababu wazungu wanamuitaga Eve. Hawa, jina yake original ni Hawa. Eve ni jina ya kizungu. Wazungu ndio waliweka hivyo. Hawa, je, alikuwa ni mke wa kwanza wa Adam? Kabisa tunaamini 100%.
Mimi kulingana na historia, Eve sio mbibi wa kwanza wa Adam. Kulikuwa na mwingine alikuwa anajulikana kama Lilith, na Lilith ndo mwenye uzao wenye uliolewa na Kain.
Hiyo habari ulitoa wapi?
Yanapatikana kitabu gani ya maneno?
Kitabu gani?
Haijaandikwa kwa Biblia, haiko recorded cause.
Oh. Oh, kama ni maneno ambayo haiko kwa Biblia, ni stories za jaba, unaachana nazo hizo.
Hapana,
Kusema ati Adam alikuwa na mwanamke mwingine anaitwa Lili, na Lili ndio alizaa hao wasichana waliolewa na Kaini. Hiyo hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitabu kama yoyote duniani na utapata hiyo. Hiyo ni maneno za jaba. Watu ile wanaweka. Hiyo hakuna bro, hamna.
Iko kwenye historia cause
Historia gani?
Kitabu gani cha historia?
Kitabu gani tunaangalia?
wenye walikuwa wa kwanza, unajua
Hiyo ni story ile inatungwa na watu. Si hata watu wanatunga wanasema sisi tulitoka kwa nyani tukawa na mkia.
Lilith kwa sababu alikuwa mwanamke mwenye alikuwa na uwezo wa kujifanya kama shetani, so ndio maana kuandikwa kwenye Biblia.
Kwa hivyo alikuwa shetani.
Alikuwa anajigeuza anakuwa shetani, anakuwa snake, so akakasiwa na Mungu. She was cursed na akatupwa outside the Garden of Eden. Na yeye ndo alileta uzao wa binadamu.
Hiyo acha nikwambie kakangu. Maneno kama si ya dini unaambiwa achana hiyo. Mtu amesema kwa hata scientist wanasema hakuna Mungu, wanasema sijui mwanadamu alitoka wapi. Hiyo ni mambo yote ni mambo ya urongo urongo tu. Usitegemee mambo ya historia sana. Tegemea mambo ambayo imeandikwa kwa vitabu.
Kwa sababu ukifuata hayo maneno sana yatakupotoa katika imani.
Itakutoa katika mambo ya hata utasahau, hata utaanza kusema kama maatheist Mungu hakuna.
Sawa.
Swali lingine?
Hapana, sina swali lingine, nilikuwa tuna hiyo swali moja tu. Nilikuwa nataka kujua kama Kaini.
Hakuna. Hiyo hakuna. Kabisa hakuna.
Sasa nyinyi mnaamini sasa Kaini alioa nani sasa?
Sisi hatuamini Kaini kati kulingana na sisi Kaini baada ya kumuua ule kijana, sisi tunaambiwa katika vitabu vyetu Tunafundishwa kwamba Kaini aliadhibiwa na Mungu. Dunia hii ardhi iliambiwa imumeze, na inasemekana bado anaendelea kumezwa, anaendelea chini mpaka saa hii. Kiama kitafika kabla hajafika chini ya ardhi.
Na alitoa bibi wapi sasa?
Yeye hakuoa kwa mujibu wa Kiislamu. Kaini hakuna pahali alioa. Mungu aliwamwadhibu kwa hapo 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 hapo.
Sasa sisi tulitoka wapi sasa? Dunia iliendelea
Sasa unaona sasa niambie sasa. Sasa sisi tumefundishwa hivi. Adam na Hawa walikuwa wanazaa twins. Unasikia? Watoto wangapi?
Wawili.
Kijana na msichana. Wale wamezaliwa mwanzo wanaoana wale wamezaliwa wengine twins. Yaani wanabadilishana. Twins wa asubuhi wanaoa wale wa jioni. Unaona? Hivyo ndivyo Adam alikuwa anaoa. Tunaambiwa Hawa alipata mimba 40, 40 mimba. Mimba ngapi? 40. Mimba 40 ni watoto ngapi?
Mimba 80.
80. Watoto 80. Hapo ndio sasa wanadamu walianza sasa hivyo. Na wao ndio watu wa kwanza duniani Mwenyezi Mungu kuwakubalia kuoana sister na brother.
Okay, sasa
Hakuna watu wengine walikubaliwa kuoana sister na brother. Watoto wa Adam peke yake ndio walikubaliwa. Hao wengine wote huwezi kuwa dada yako. Hata mimi siwezi kuoa dada yangu, huwezi. Mungu amekataa.
Sasa nyinyi mnaamini sisi wote tulitoka kwa Adam, hiyo ndio uzao wetu ama?
Adam kwa nini anaitwa binadamu?
Sasa kwa nini kuna watu wengine wako black na wengine wako white kama sisi wote ni
Watu wengine black na nini? Korani 49.
Swali nzuri.
Swali nzuri. Anauliza hivi, kama kweli tuliumbwa sisi zote kutoka kwa Adam, mbona wengine ni black, wengine ni weusi, wengine ni wekundu? Unajua, alafu watu, unajua binadamu ni hatari sana. Binadamu kwanza akiangalia mzungu, anaona mzungu ni kama familia ya Mungu. Akiangalia mzungu tu hivi, anaona huyu ni familia ya Mungu. Unaona? Anatakaje?
Nataka kuwa Muislamu.
Uko tayari? Ama ni hali ni kweli?
Mapema, changamka mapema.
Oh, nichangamke. Wewe kidogo tu ngoja. Kidogo tu nitakumalizia. Unashika sana sasa hii. Unasilimu sasa hii. Basi mama.
Ah, simama.
Simama basi tumalize hii maneno.
Simama tumalize.
Mashaallah, mashaallah. Mashaallah. Haya. Haya, angalia tu vile watu wana kwetu tunasilimisha watu. Sisi hatuna mambo ya kuweka mtu kwa maji ama nini. Hakuna kitu kama hiyo. Ni kukubali tu Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake na kukubali manabii wengine. Hiyo story inaishia hapo na kuwa Muislamu.
Watu waende wakaliwe na mambo bwana.
Asante sana. Sasa kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Gilbert Ongera Ukindo.
Okindo. Ungetaka kujiunga na sisi Waislamu?
Yes.
Kuna mtu amekulazimisha ama influence yoyote ama umepewa do?
Hakuna.
Okay, asante sana. Wewe mwenyewe kwa roho yako. Asante sana. Unaona wewe ni mtu mzima, wewe ni mzee. So utasema namna hii, utafanya namna hii. Utachukua kidole hivi, utafanya hivi. Kidole hii ya right utafanya hivi. Sema ashhadu.
Azhadu.
Ashhadu.
Adu.
An.
An.
La.
La.
Ilaha.
La.
Ila.
Ila.
Lahu.
Lau.
Wa ashhadu.
Kwa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammad.
Muhammad.
Rasulu.
Rasulu.
Lahi.
Lai.
Sema nakiri kwa moyo.
Lakini kwa moyo.
Na kutamka kwa ulimi.
Natamka kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hapana Mola.
Hapana Mola.
Apasaye.
Abasaye.
Kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Kwa haki.
Kwa haki.
Ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na hakika ya Muhammad.
Na hakika Muhammad.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni mtume wa Mungu.
Na Isa.
Na Isa.
Yesu.
Yesu.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni mtume wa Mungu.
Na kwa hayo maneno machache umeshakuwa Muislamu. Naona hiyo tu umeshakuwa Muislamu. Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Ili majina ni ya kujuana. Ukiita Omari unajua ni Omari. Kwa sababu ukiitana Omari kama wanatembea watu hivi, uitane Omari na Omari anaenda hivi, unajua huyo ni mwenzako na Omari. Ukiitana John anajua na wao wengine anajua ni mtu yao. Sasa jina gani ungetaka katika Uislamu? Majina yako mengi unajua ya Kiislamu ni gani, jina gani ungetaka?
Sasa Hussein.
Ungetaka Hussein?
Yes.
Mashaallah.
Kwa hivyo utakuwa kinaitwa Hussein, utaitwa Hussein, utaitwa Hussein, alafu hiyo nyingine ya nyumbani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lakini majina unaweza kaa na majina yako, si lazima ubadilishe. Kwa sababu siku hizi documentation unajua inaleta shida ya watoto nini na nini na nini. Kwa hivyo unaweza kaa na jina yako, si lazima ubadilishe. Lakini jina ya kuitwa unaitwa hiyo. Lakini ile vitu ziko katika document zako, kwa sababu wewe naona ni mzee na uko na watoto. Kwa hivyo document inaweza ikakuletea shida katika kuchange majina. Inakuwa process nyingine, sio? Unaweza kaa na hiyo majina tu. Haina shida yoyote. Majina ni ya kujuana tu. Majina ni ya nini? Ya kujuana tu. Kwa hivyo nafikiri hiyo ndio Uislamu. Kwa hivyo na Uislamu unafundisha kwamba ukisilimu usichukie watu wenyu. Unasikia vile Uislamu inasema usichukie watu wenyu. Hata kwa sababu umekuwa Muislamu, hapana. O vile walikuwa mnaishi nao, Mwishi nao hivyo hivyo. Mimi kwetu familia yangu ni Wakristo. Familia yangu ni Wakristo kabisa. Ni mimi tu Muislamu kwetu na mke wangu na watoto na niko na dada watoto wa dada wangu wawili pia na Waislamu. Na tunaishi vizuri. Tunaishi kama ndugu na sister, tunaishi vizuri sana nyumbani. Lazima upende watu wenyu na kama wazazi wako unawaangalia tena, sasa unawaangalia zaidi, unaongezea zaidi kuliko vile ulikuwa unaangalia. Unaona sasa, mama yuko unamwangalia, baba yuko unamwangalia, hivyo namna hiyo, na respect ina remain pale pale. Pahali ambaye hamwezi elewa ni mambo ya dini tu. Lakini hii mambo mengine unaweza kufanya nini? Kama wana sherehe zao za Christmas, hiyo sasa wewe huwezi enda. Kwa sababu Christmas hata hakuna. Si unajua hiyo hakuna.
Ndio.
Ni sikukuu ya kutungwa.
Kama wanakula nguruwe kama
Sasa kama wanakula nguruwe weka kando.
au vibudu
Unaona sasa? Ukule sasa unakula nyama fresh ambayo imechinjwa, imetajwa kwa jina la mwisho.
iliyodhibitika.
Unaona sasa? Kwa hivyo tuko pamoja, tutaelewana kwa sababu wewe ni mtu wa area, kwa hivyo tutaongea zaidi. Kuna mwingine anataka kuwa Muislamu.
Na huyu
Huyu sasa ndio anashikilia hiyo maneno. Nilikuwa namalizia, ni wale nimalizie dakika moja. Nimalizie dakika moja. Ilikuwa ni kuhusu nini?
Ilikuwa ni different races. Top.
Tusome hiyo andiko tu tumalize tu ndio tuende nyumbani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Alikuwa ameuliza kwa nini tuko makabila, mwingine ni mweusi, mweupe, Red Indians, what na watu kama wao.
Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adam na yule yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali
Enyi watu, Tumemfanya nyinyi mataifa mbalimbali
ili mjuane tu basi, sio mkejeliane. Hakika heshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ni amchaye Mungu zaidi katika nyinyi, na lakini Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye habari za mambo yote.
Kwa hivyo watu waliumbwa na Mungu akaweka colors. Ukirudi katika historia ya watoto wa Adam, watoto wa Adam, watoto wa Nuhu. Watoto wa Nuhu wale walibaki watatu ndio wamezaa hii generation zote unaona hapa. Kuna Yafith bin Nuhu, Sam bin Nuhu na Yafith bin Nuhu.
Shaka za Waarabu,
Unaona? Sam bin Nuhu inasemekana ndio alizaa wa Afrika na Waarabu. Sam bin Nuhu. Na Yafith bin Nuhu ndio amezaa watu wa kutoka Asia.
Russia,
Na huyu mwingine Jafeth bin Nuhu ndio amezaa hawa watoto kutoka wa Roma, the Greeks, Romans, wazungu, hawa wazungu. Hawa watoto watatu ndio wamezaa hii different tribes ambao tunaona katika dunia. Unasikia sasa? Hiyo ni katika historia, kama ni vile time hakuna ningekufafanulia zaidi kuhusiana na hiyo. Kwa hivyo na kwa sababu time imeisha, nafikiri tukutane kesho, tunaweza tukamalizia zaidi.
Kesho zaidi sababu kidogo.
Sawa inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.